Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Hizi ndiyo adhabu kali kuwahi kutolewa duniani. Vijana wa sasa mnakula bata sana isee. Pale unapokosea tu, basi adhabu yake ilikuwa ni ya kipekee sana. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tuanze na adhabu ya kwanza. Unajua, mkuu wa nchi miaka hiyo alifananishwa kama na Mungu. Uajemi ya enzi hizo ilikuwa sio mchezo. Siku moja mfalme aliota ndoto mjukuu wake atampindua kwenye utawala. Baada ya ndoto hiyo ilimshangaza na kumtisha sana mfalme. Ndipo akamwagiza jemedari wake mmoja aitwaye Harpagus amchukue huyo mjukuu akamtupe afie porini huko. Yaani hapo mfalme kaota ndoto tu, mjukuu wake atakuja kumpindua. Basi jamaa aliyetumwa kumtupa mtoto porini akaingiwa na huruma usoni. Mjuba akajiongeza, akamwacha huyo mtoto kwa mchunga kondoo mmoja na kulelewa hapo. Lakini wanasema siku zote za mwizi ni 40. Kwa kuwa hakuna siri hapa duniani, miaka 10 baadaye ikajulikana kwa mfalme kuwa jamaa hakutia agizo lake la kumtupa mtoto porini. He bwana basi ni bora ukutane na simba porini, lakini siyo hasira za mfalme wa Uajemi. Kwa kosa hilo mtoto wa Harpagus alichukuliwa akakatwa mkono na kutolewa koromeo na kisha vikarostiwa vizuri kabisa. Katika sherehe jamaa akaekewa nyama ya mtoto wake. Kati kati ya mlo akaulizwa, vipi, unajua unachokula? Jamaa akasema hatambui chochote kile. Akaambiwa, subiri tukuonyeshe unachokula sasa. Punde sipunde ndipo mwili uliobaki ukaletwa na jamaa akalazimishwa amalize kula hadi atakaposhiba. Hapa Harpagus alitambua kosa lake na akaapa mbele ya mfalme kuwa mtiifu na kula huyo mtoto na kuondoka na mabaki yake hadi nyumbani kwake na kwenda kumzika. Adhabu hii kwake ilitekelezwa kwa upendo na heshima nyingi sana. Yaani hapo hakuwa na mjadala wowote ule. Twende kwenye adhabu namba 2. Mtu mmoja kuuawa mara 3 kwa mpigo. Najua hii hujawahi kuota hata ndotoni. Basi twende. Unajua Waajemi waliamini kuna baadhi ya watu walistahili kufa zaidi ya mara moja. Kutokana na utovu wa nidhamu, basi waliamini kwamba kuna watu wanapaswa kufa zaidi ya mara moja isee. Waajemi wakaona mtu akifa kwa haraka atakuwa amefaidi na hakujifunza kitu chochote kile. Kiukweli sio kwamba unakufa mara tatu, hapana, ila unapitia mateso matatu makali sana kabla ya pumzi kukata. Adhabu za namna hii huko Uajemi ziliwafanya watu wawe ni watiifu sana katika utawala wao. Kisa chenyewe kilikuwa hivi. Toashi mmoja alipomkasirisha mke wa mfalme. Mwanamke huyo ambaye ni mke wa mfalme alikuwa amekasirika vibaya sana. Akaagiza jamaa kwanza atolewe macho yote bila ganzi. Na utoaji huo mtu anatoa macho kama anachimba viazi mbatata vile. Jamaa akatolewa macho halafu akapewa dawa akapona. Tayari hicho kilikuwa ni kifo cha kwanza. Basi jamaa alivyopona ikaamuliwa achunwe ngozi mwili mzima. Unapata maumivu ya kufa kufa tu hivi lakini hufi. Baada ya hapo akahudumiwa vizuri tu hadi alipopata nafuu, na ndipo alipomalizia kwa kumsulubisha hadi kufa. Hiyo siyo mara moja. Na hata hivyo pia kuna jamaa alitaka kummaliza mfalme vitani.
Unajua zamani wafalme walikuwa wanakwenda vitani kabisa, na sio siku hizi kiongozi anajifungia ikulu. Baada ya jamaa kutaka kumshughulikia mfalme bila mafanikio yoyote yale, na baadaye akagundulika kwamba alikuwa anapanga kumuua mfalme. Sasa tazama kilichomkumba. Mama wa mfalme akaagiza wamwachie yeye mwenyewe atamshughulikia. Basi hali ikawa hivi. Kwanza alimfunga kwenye matairi mawili akavutwa pande zote, nusu kugawanyika vipande viwili aisee. Alafu akaachwa hivyo hivyo tena kwa siku 10 akiwa anapambana na roho yake. Baadaye mama huyo akamtoa macho yote mawili, jamaa akawa kipofu. Baada ya hapo mama wa mfalme alichukua uji wa chuma unaotokota akaumimina masikioni hadi jamaa kufa kifo cha tatu. Hawa ndiyo wamama wa Kiajemi enzi hizo. Wanawake wa Kiajemi walikuwa ni wazuri wa sura, lakini ukiingia kwenye anga zao wanakufanya majaribio ambayo hujawahi hata kuota. Haya, twende katika adhabu ya tatu, kuliwa na wadudu hadi kufa. Unaweza ukadhani ni adhabu ilikuwa ya kawaida tu, lakini kuliwa na wadudu mpaka kifo ilikuwa ni shughuli pevu sana. Angalia ilivyokuwa sasa. Yule mtu ambaye alikuwa amechukiwa na mfalme, maana miaka hiyo mfalme asipokupenda basi umekwisha. Ilikuwa adhabu yake ni hii: mtesi maalumu kwa ajili yako alichaguliwa. Mteswaji aliingizwa kwenye gome la mti ambalo lilimtosha kabisa na kuzibwa chini yake, huku akiwa amesimama na sehemu ya mwili wake uko nje kabisa. Baada ya hapo anaanza kunyweshwa asali na maziwa taratibu hadi atakapoanza kuharisha na gogo zima kujaa kinyesi. Yaani unakunywa asali na maziwa mpaka unaanza kuharisha ndani ya gogo. Akiwa katika hali hiyo ya kuharisha, anaachwa kidogo atulie. Kisha anapakwa asali sehemu ya mwili inayoonekana na wadudu kama vile nyuki, dondora na siafu, na bila kuwasahau wadudu wengine. Wanaanza kumtembelea na kumng'ata hadi anafikia pointi ya kutaka kufa. Hapo unaanza kulishwa tena kidogo kidogo ili asife mapema, huku akiendelea kung'atwa na wadudu wakiingia masikioni na puani, na wengine wakiingia sehemu za siri. Zoezi hili lilichukua takriban siku 17 hadi 25 hivi kabla ya mteswaji kupoteza fahamu. Kutokana na mateso hayo, mteswaji anaanza kuomba kufa mwenyewe kuliko hata kuishi, na ndipo baadaye wanaamua kumuua. Baada ya mteswaji kuomba maombi yake ya muda mrefu ya kufa kujibiwa. Sawa, tuende katika adhabu ya nne. Kuna baadhi ya wajakazi walipondwa na mawe hadi kufa. Adhabu hii pia haikuwa ndogo na wala ya kuichukulia poa poa. Wakati huo bifu zito ndani ya familia. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana pale ambapo mtu aliyekosea ni mtu wa heshima au ni wa karibu na mfalme. Enzi za mfalme Artashasta kulikuwa na bifu kati ya mke wa mfalme pamoja na mkwe wake. Bifu ilikuwa ni kali kiasi kwamba ilibidi hata wakati wa kula kuepuka wasiwekeane sumu. Bifu ilikuwa ni kali sana kiasi kwamba ilibidi hata wakati wa kula kuepuka wasiwekeane sumu. Maana zamani silaha kubwa ilikuwa ni kuwekeana sumu katika mvinyo ama vyakula. Hata hivyo walitakiwa kula meza moja na mfalme. Pili, kama ni nyama au chochote kile ambacho wanakula kilichukuliwa na kukatwa mara mbili na wote kula kwa pamoja. Haya, tuyauache kabisa hayo, tuende kwenye kisa chenyewe. Kila mmoja anatafuta namna ya kumuua mwenzake. Sasa siku moja mama mkwe akamzidi ujanja malkia. Alichukua kisu akakipaka sumu upande mmoja. Nyama ilipokatwa upande wa malkia ukawa ni yule wenye sumu, na upande wa mama ukawa ni yule salama kabisa. Malkia akala akafariki. Baada ya kifo cha malkia, mfalme akabaki katika sintofahamu kubwa sana juu ya kifo cha kipenzi chake. Mfalme alibaki kwenye sintofahamu. Kwa ghadhabu kubwa sana akaagiza mama yake afukuzwe apelekwe uhamishoni. Alafu wale wafanyakazi wake wote pamoja na wakata nyama Adhabu yao ilikuwa ni kupondwa na mawe makubwa kichwani hadi kufa. Baadaye mama yake alirudishwa na kumchagulia mfalme mke ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme wa kumzaa kabisa. Kipindi hicho hakukuwa na haki za kibinadamu. Haya, tumalizie na adhabu ya tano na ya mwisho kwa leo. Unajua wezi hawajaanza leo wala jana. Yaani wezi walikuwepo kitambo tu, japo siku hizi unashangaa mwizi anaingia ndani, alafu walinzi wako nje. Yaani inachekesha sana. Lakini tuyawache hayo. Pale mwizi alipomwibia mpita njia au kufanya uvamizi wowote ule. Yaani zamani mpita njia alikuwa anaheshimiwa sana kwa hakika. Adhabu ya mwizi ilikuwa ni hii hapa. Miti miwili mikubwa sana iliyo karibu kidogo hivi ilikunjwa kwa juu na kuvutwa hadi kukaribiana. Kisha huyo mwizi anafungwa katikati, upande mmoja mguu na mkono upande mwingine hivyo hivyo. Baada ya sekunde kadhaa miti ile inafunguliwa. Ghafla jamaa kuchanwa vipande viwili papo hapo. Vipande hivyo huning'inizwa mahala alipofanyia huo uhalifu. Waajemi waliamini mtu akipita akiona kitendo hicho ataogopa kuwa mwizi. Kwa hiyo kila mpita njia anakuta vipande viwili vya mwizi vimetundikwa. Haya ni maajabu waisee. Basi hizo ndiyo adhabu tano ambazo leo nimekuletea. Ni adhabu za kipekee sana. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.